Mimi nilitegemea kwa nguvu za Mungu.
I expected by the powers of God.
Daudi alipomwona Goliati, Goliati angeanza kurudi nyuma.
When David saw Goliath, Goliath began to go back.
Lakini Biblia inasema Goliati alipomwona Daudi akamfuata.
But the Bible says Goliath, when he saw David, he followed him.
Na Biblia inasema akaongeza na maneno kwamba anakuja kukukatakata.
And the Bible says he even added words that I'm coming to cut you.
Yote haya ni kutia hofu.
All of that is to just frighten him.
Daudi naye alipomwona Goliati anaongeza mwendo kuja, yeye akuongeza mwendo,
And David too, when he saw Goliath speed, he did not even increase
Yes.
akapiga mbio
speed. He started running
Yes. Yes.
kumkimbilia Goliati.
to run towards Goliath.
Yes. Yes.
Haijalishi deni lako ni kubwa kiasi gani, number one, acha kuliogopa.
It doesn't matter how big your debt is. First, stop being afraid of it.
Amen. Yes.
Piga mbio kukifuata kinachokutisha.
Yes.
Just run to follow what frightens you.
Piga mbio kukifuata kinachokuogopesha.
Run to what makes you afraid.
Yes.
Lazima kianguke.
Yes.
It has to fail.
Samueli ya kwanza 17:48.
Soma.
Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi.
Alipojiinua anamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akakimbilia jeshi.
Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti.
Endelea.
Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Aha. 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 Ndio.
Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi.
Aha. Aha. Pigia Yesu makofi.